Mdau wangu mambo vipi? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa kama unakumbuka tulipoishia katika sehemu iliyopita kwenye jinsi ya kutengeneza website bila kutumia kodi, tuliweza kuangalia namna gani ya kuweza kuweka picha kwenye machapisho yako. Sasa leo tutakwenda kuangalia, nimeweza kuongeza machapisho ili kusudi website yetu iweze kuonekana vizuri. Nilikwambia kwamba katika video hii nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukachagua template na kuweka template. Lakini kabla ya yote, kwanza nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza kuweka video. Tuna namna mbili ya kuweka video. Kuna video ambazo unazo kwenye gallery, lakini pia kuna video ambazo unakuwa nazo kwenye YouTube, either kwenye channel yako au kwenye channel ya mtu mwingine. Unaweza kuweka video ambayo yuko kwenye channel yoyote. Okay, sasa tuangalie namna gani ya kuweza kuweka kwanza video ambazo ziko kwenye gallery. Okay? Tutatumia chapisho letu hili hapa, ndio maana nimeangalia machapisho matatu haya nikayaacha bila picha ili kusudi tuweze kuweka video. Na hivyo hivyo unaweza kuweka bila hata kwenye machapisho ambayo umeandika. Unaweza kutumia tu machapisho ya kawaida, kwa maana kwamba ukaweka video tu kama ambavyo tulifanya kwenye video, kwenye picha katika video iliyopita. Okay, sasa utakuja kwenye hii icon ya picha ya video hapa pembeni mwa hii icon ya picha utachagua, kisha utachagua upload from computer kwa sababu unataka utoe kwenye simu yako. Ukishachagua, then utakuja kwenye choose a video to upload. Baada hapo utakuja kuchagua file. Kama umeitumia kurekodi kwa simu unaweza ukaangalia kwenye kamera na ukaipata, lakini huko kwenye file ndio unaweza ukapata kirahisi. Okay, tutachagua video. Maybe mimi nataka nichukue video ambazo ziko kwenye black hole. Hakikisha video yako unaiupload isiwe na zaidi ya MB 100. Maana huko kwenye blog ili uweze kupost video inatakiwa iwe na chini ya MB 100, kuanzia MB 100 kushuka. Okay, tutachagua hii hapa. Alafu tutaiacha i-upload namna hiyo. Then tuweze kuona, alafu nikisha upload utaweza kuona namna gani ambavyo itakuwa ina play. Ni njia rahisi sana sana tu. Okay, hapo itakuwa ina process. Ikiwa ina process hivi, wewe unaweza ukasave, lakini haiwezi kufunguka mpaka ikamilike. Kwa hiyo utasave, kisha ukishamaliza kusave unaweza ukatoka kama hivyo, then ukaja kuangalia kwenye chapisho lako linaonekanaje. Okay? Kwa sababu video yetu bado haijakamilika kusave, hapo utaikuta iko hivi kwamba video is unavailable. Okay? Video is unavailable. Lakini ikikamilika kusave video hii tutaikuta hapa. Sawa? Sasa wakati tunasubiria video yetu iweze kukamilika ili kusudi tuweze kuendelea, tuweze kuona namna ilivyo, twende katika chapisho lingine ni kuonyesha namna gani ambavyo unapost video ambayo ni ya kutoka kwenye YouTube. Okay? Sawa, nitakuja hapa. Nitachagua sehemu ya kuweka video yangu kama ni mwisho hapa, then nitakuja kuchagua kwenye video, then nitachagua YouTube. Sawa? Kisha hapa nitakuja kusearch. Sawa? Nitakuja kusearch, labda ingawa tuanze kwa kusearch channel yangu Sam Shop Zone. Tuone kama hapa naona siwezi kupata video ambazo zipo kwenye channel. Unaweza ukatumia link. Kama una link unaweza ukapaste hapo link. Okay, ngoja tuende labda kwenye channel tutafute link ya video yoyote. Wewe angalia video, ni vizuri kama unataka kutumia njia nyepesi, vinginevyo wewe unajua heading ya video yako. Kwa mfano, ukija ukatafuta hapa labda jinsi ya kutengeneza pesa, jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni, hapa zitakuja video kutoka kwenye channel mbalimbali. Naona hapa inazingua, lakini njia rahisi ni kutumia link. Ngoja tu copy link kutoka kwenye channel. Let's say nitumie channel yangu ya Sam World News. Nichukue video moja ambayo ipo kwenye channel hii. Okay. Nitakuja nitaangalia video yangu moja. Labda nichukue hii hapa. Nitafanya kama na share ili ni copy link, kisha nitarudi kuipaste hapa hii link. Nitapaste kisha nita search. Hapa inakataa kufunguka kwa sababu ya tatizo la kimtandao ambalo lipo kwenye system. System ikiwa inakubali hapo, ina maana link itaweza kuingia hapo na Itaweza kupata hiyo video, lakini kwa sababu za kiufundi naona mtandao unazingua, ina maana tutaweza kuipata hiyo video. Okay? Sasa tutakachokifanya tutakwenda kuangalia sasa chapisho letu lile, lakini njia unayoitumia ni hiyo hiyo ambayo nimekuonyesha, japo tumeshindwa kuipata kwa sababu za kimtandao. Kwa hiyo tutarudi kuangalia chapisho letu lile kama kweli video yetu imeshasoma au bado. Sasa video yetu ile hii hapa, sawa? Tunaisubiri ifunguke. Ikifunguka itafunguka namna hiyo. Hii video haina sauti kwa sababu ni footage ambayo nimeitumia. Mimi nimetumia footage ili kusudi niweze kupata video ambayo ni fupi zaidi. Okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuupload video kutoka kwenye simu yako na kutoka kwenye YouTube. Taangalia siku nyingine ambayo mtandao utakuwa umekaa vizuri, then nitakuonyesha namna gani ambavyo tunaweza kuposti video. Sasa kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane katika video ijayo niweze kueleza namna gani ambavyo unaweza kuweka template